Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dio wa KOA TV. Mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania Hilda Newton kupitia mtandao wa Twitter anatupa updates moja kwa moja kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania, masjara ndogo ya Dar es Salaam, kinachoendelea katika kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Pasi na kupoteza muda na nukuu hichi ambacho umeandika Hilda Newton katika mtandao wa Twitter na nukuu: #updates kesi ya uhaini. Leo ni Oktoba 16 mwaka 2025. Jana tuliishia pati ya 105, so leo tunaendelea na pati ya 106. Muda huu ni saa 3 asubuhi, tumefika Mahakama Kuu ya Tanzania, masjala ndogo ya Dar es Salaam. Hali ya mahakama ni nzuri. Tunawashuhudia waandishi wakichukua picha mgando na mnato kwa watu mbalimbali waliopo hapa mahakamani. Askari magereza wale wa kikosi maalum yaani KM wako hapa ndani ya chumba cha mahakama wakizunguka zunguka kama wanakagua lindo vile. Wasaidizi wawili wa majaji tunawaona wapo hapo mbele, wanawake, mwanamke mmoja na mwanaume mmoja. Kwa wasiomfahamu hao wanaitwa wasaidizi wa majaji, kitaalam ni mahakimu wa kazi. Cheo chao ni sawa na mahakimu waliopo Kisutu pale. Hawa hufanya kazi ya kuwasaidia majukumu ya kufanya research mbalimbali za masuala ya kisheria. Wameingia hapa majaji watatu kama kawaida yao, ambao ni Jaji Daustan Ndunguru, James Karayemaha na Ferdinandi Kiwonde, wakiwa kwenye magauni yao nasikia yanaitwa majoho mekundu. Limesomwa shauri hapa na karani na amesimama Lenatus Mkude, wakili mkuu wa serikali, na ametambulisha wenzake muda huu. Anasema upande wa jamhuri wako tayari. Mheshimiwa Lissu ameulizwa yupo tayari na anaomba akumbushwe shahidi aliishia wapi kujibu maswali yake. Amekumbushwa, anasema anaomba aanze sasa. Mheshimiwa Lissu anaanza kumhoji maswali shahidi wa siri ambaye ni John Kaya au Inspector Kaya. Mheshimiwa Lissu anamuuliza Inspector Kaya, shahidi, umeamka salama? Inspector Kaya anajibu anasema nimeamka salama Mheshimiwa Lissu. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, waeleze majaji kama ulieleza kwamba fomu namba 142 kwamba haikusomwa wakati wa komito Kisutu. Inspector Kaya anasema sikuwepo Kisutu. Mheshimiwa Lissu anasema je, umeileta hapa mahakamani? Inspector Kaya anasema sijaileta pia. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, sasa turudi tulipoishia jana, maelezo yako polisi, ulitoa maneno mengi ikiwemo baadhi ya maneno mengine aliyotamka rais. Alitoa maelezo kuwa hakikisheni wapinzani hawaendi kokote. Naomba majaji shahidi apewe ithbati diwani ili tuende pamoja. Sasa shahidi baada ya kelele nyingi za wapinzani kuenguliwa akiwemo Nchimbi alisema mambo kuhusu uchaguzi. Je, unafahamu Mchengerwa waziri wa TAMISEMI alisema wakikata rufaa wagombea walioenguliwa watarudishwa? Inspector Kaya anamjibu anasema sikumbuki. Mheshimiwa Lissu anamuuliza, je, unafahamu Mchengerwa aliongeza muda wa rufaa ili watu wakate rufaa? Inspector Kaya anajibu anasema sikumbuki. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, unafahamu wagombea angalau wa Chadema kwa maelfu walikata rufaa ndani ya huo muda wa rufaa ambao uliongezwa na Mchengerwa? Inspector Kaya anajibu anasema sikumbuki. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, rufaa za uchaguzi wa serikali za mitaa zinasikilizwa na kamati ya wilaya? Inspector Kaya anajibu anasema sina kumbukumbu. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, je, unafahamu wenye viti wa kamati za rufaa za wilaya ni makatibu tawala wa wilaya ambao ni wateuliwa wa rais? Inspector Kaya anasema sina uhakika. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, wote waliokata rufaa waliorudishwa hawafiki hata 10? Inspekta Kaya anajibu anasema hilo sifahamu. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, ila maneno yangu unasema ya uongo kuhusu uchaguzi wakati wewe kila kitu haujui? Inspekta Kaya anasema anakaa kimya. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, sasa watu wanaosimamia uchaguzi wote wa serikali za mitaa ni watu wa rais, kama nilivyo kuonyesha mimi nilikosea wapi? Inspekta Kaya anajibu anasema rais akishachaguliwa anafanya kazi kwa niaba ya serikali na sio chama chake. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, kwa hiyo akikosea na mimi nikimpinga nikisema anafanya mambo hovyo akuengua watu wa Chadema nakosea wapi? Hapo anakuwa ameacha kuwa mwana CCM. Inspekta Kaya anajibu anasema haiachi kuwa mwana CCM. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena swali, sasa wewe fundi wa viyoyozi, hebu tuambie kazi za mwenyekiti wa CCM anazifanya nani kipindi akiwa rais? Inspekta Kaya anamjibu anasema anaendelea kuzifanya mwenyewe. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, unafahamu zaidi ya 98% ya wenyeviti wa mitaa waliochaguliwa ni wa CCM? Inspekta Kaya anasema sifahamu. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, je, unafahamu kwamba mwaka 2014 kwenye uchaguzi wa vijiji na mitaa ambao wagombea wa upinzani walienguliwa walipata 33% ya viti vyote serikali za mitaa? Inspekta Kaya anamjibu anasema sina takwimu hizo. Mheshimiwa Lissu anamuuliza, je, unafahamu mwaka 2014 asilimia zaidi ya 20 walienda kwa upinzani, ulienda kwa upinzani? Inspekta Kaya anamjibu anasema hilo nalisikia. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, uchaguzi wa mwaka 2019 ambao wagombea walienguliwa wa upinzani, CCM ilipata wenye viti wa mitaa kwa 100%. Inspekta Kaya anasema sikumbuki. Pati namba 107 itaendelea kwenye posti inayofuata. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification, lakini pia unaweza ukashusha ujumbe wako katika sehemu ya kuandika hapo ujumbe, nione una mtazamo gani kwa hichi ambacho majibizano kati ya Tundu Antipas Lissu pamoja na shahidi wa siri ambaye ni Inspekta Kaya. Maoni yamekuwa ni mengi. Wa kwanza hapa anaitwa Balozi, anasema hebu nikumbushe huyu shahidi ana cheo gani? Lakini second born anasema Lissu, ila maneno yangu unasema ya uongo kuhusu uchaguzi wakati wewe kila kitu hujui. Inspekta Kaya anakaa kimya. Ameweka hapo emoji tatu za kucheka. Lakini timu anasema sasa wewe fundi viyoyozi, hebu tuambie kazi ya mwenyekiti wa CCM anafanya nini kipindi akiwa rais? Amerudia maneno ya Tundu Antipas Lissu hapo. Lakini Mabruki anasema yani hawa wanasheria zao wanazojua mbili tatu huwa wanatusumbua sisi ambao hatujui sheria, ila wakifikia kwa mwalimu wa sheria kama Lissu wanafyata kama kuku anayesubiriwa kuchemshwa na dawa kwa ajili ya tambiko la mizimu. Lakini kijana mstaarabu anasema sasa huyu shahidi ambaye yeye kila kitu hakumbuki au hajui au hafahamu, sasa ushahidi wake ni upi sasa? Lakini Kikokotoo 88 anasema sasa kina akatunga shahidi huyu walimleta ili afanye nini ikiwa kila kitu yeye hajui? Hii ni aibu na kama taifa serikali. Ametukana kidogo, siwezi kusoma hapo. Lakini Emmanuel Wakambe anasema fundi wa viyoyozi unajazwa kwenye mfumo wa fundi wa sheria. Lakini Makanya anasema kwani leo kila kitu sikumbuki? Aha. Lakini pia Akimwi anasema unajua kuna kujikanyaga kanyaga na kuyatimba, huyu sasa ameyatimba. Lakini Good Luck Sniper anasema shahidi hana kumbukumbu, hakuna anachokumbuka, sasa kuna kesi hapa. Lakini Selengei anasema hahaha, tunaendelea na tulipoishia, ila Kaya ni kilasa. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ametoa katika chapisho la Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Una maoni gani kwenye hili?
Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu ni Diwa KOTV. Tukutane wakati ujao katika maswala ya kisiasa. Bye bye.